Warahmatullahi wabarakatu, ndugu watazamaji na Waislamu wote, leo mara nyingine Mungu kanijalia kunikutanisha na shehe wangu hapa, Sheikh Iddi, na namwomba Mungu atuendeleze mapenzi yetu kila siku hivi hivi, tuendelee kukutana kwa malengo mazuri kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Ustaz Iddi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, inaendelea vizuri, sijui wewe mwenzangu.
Nami alhamdulillah, namshukuru Allah niko vizuri. Karibu tena.
Asante sana Sheikh Iddi, nafurahi sana kukuona Ustaz Iddi. Kwanza tumshukuru Mungu, na badala ya hapo kwa uendelevu kabisa, leo nimekuja hapa kwa ajili ya kukuuliza kitu kimoja, kwa sababu kidunia sasa hivi inavyokwenda au ulimwengu kwa sasa katika pande zote nne, sio mashariki, sio magharibi, sio kaskazini wala kusini, tunaona kwamba Waislamu kike kiume au binadamu wote hakuna mapenzi, haswa sisi Waislamu yani, pia tuzungumzie Kiislamu, hatuna mapenzi Waislamu baina yetu. Kwa nini imefikia kipindi kama hichi katika maisha yetu ya kila siku, Ustaz Iddi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Allah kwa kunijalia kukutana nawe tena. Naona umeniandama tangu juzi. Mwenyezi Mungu afanye pesi inshallah. Sasa hivi mapenzi yamekimbia katika maisha yetu sisi Waislamu, kwa sababu kila mmoja amekuwa ni mwenye kumchukia mwenzake na kila mmoja amekuwa ni mwenye kujiona yeye bora kuliko mwenzake, na watu wote wakikuwa wanaishi hivi, basi hii dunia yote sasa hivi ingekuwa haipo.
Inshallah. Ndio. Sahihi.
Sasa jambo ambalo linasababisha Waislamu wachukiane sasa hivi ni kwa sababu ya hasadi. Hasadi zimekuwa mbaya sana, hasadi zimeenea katika maisha ya Waislamu, na hasadi zipo kila aina na kila idara katika maisha yetu sisi Waislamu.
Ndio. Ndio.
Hili ndio linasababisha kwamba watu wachukiane kwa sababu ya hasadi.
Ndio.
Naam.
Sasa Shahidi, sawa, hasadi nyingi, sasa hivi unataka kuniambia kitu gani ambacho kitafanya Waislamu tupendane, ule ukaribu uwepo, kwa sababu siku hizi bwana, yani kumfuata mtu ukaweza kuzungumza naye, kumsalimia, kuombana kitu, basi mtu anakuchukulia maneno yako kama unataka umhusudu, au muda mwingine mtu anakuchukulia kwamba huyu mbona anakuja hivi kila siku kwangu, kuna kitu gani? Yani ile kwamba pengine anataka wewe akuone katika hali hii ya chini mbaya, yeye awepo katika hali ya juu, yani anakuwa mtu anajiuliza vitu kama hivyo. Sasa hebu tuambie, kuondokana na janga kama hili katika maisha yetu ya kila siku, nini tufanye Ustaz Iddi? Eti.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema sababu inayosababisha kwamba watu ili mpendane, yani kitu gani ambacho watu wafanye ili wapendane, waondoshe chuki, waondoshe hasadi katika nyoyo zao.
Naam.
Mtume anasema katika hadithi, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Mtume anasema hamtoingia peponi mpaka muone imani, na hamtoweza kuona imani mpaka mpendane. Na kisha Mtume akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nikujulisheni kitu ambacho mkikifanya mtapendana?
Ndio.
Mtume akasema, afshu salamu bainakum, toleaneni salamu baina yenu.
Ndio.
Salamu hizi zinaondosha chuki. Anasema assalamu, hii salamu inaondosha ghil, chuki katika nafsi ya mtu.
Sahihi.
Kwa ili watu wapendane, mapenzi yarudi kama kawaida, basi wanatakiwa afshu salamu bainakum, wapendeleane kutoleana salamu, kwa sababu ukimtolea mwenzako salamu ndio inakuja kuondosha hasira, inaondosha chuki katika nafsi yako.
Asante sana Shahidi. Shahidi, kwa hiyo wewe mwenyewe katika salamu alhamdulillah, mashallah.
Mimi alhamdulillah, ukinisalimia na kusalimia, usiponisalimia pia na kusalimia.
Lakini Shahidi, salamu hizi siku hizi unapita unaweza ukatoa salamu mtu asitikie.
Hicho kinaitwa kibri.
Kibri.
Kibri. Na kibri ni kibaya sana. Lakini Mtume amesema kwenye hadithi kwamba alqibru inda almutakabbiruna sadaqa, kama jitu lenye kibri na wewe ukilifanyia kibri umetoa sadaqa.
Ndio.
Kweli kabisa. Asante sana.
Hadithi ya Mtume ipo kwenye kitabu cha Atanbih al-Ghafilin. Alqibru inda almutakabbiruna sadaqa, Jitu lenye kibri na wewe ukilifanyia kibri umetoa sadaka.
Ndio. Kabisa.
Kwa hizo salamu hizi, kuna watu hawapokee salamu, ukawasalimia hawaitikii, wanabagua kwa sababu ya kibri.
Ndio.
Mtu kama huyo uitumia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, kwa leo tumepata kujifunza kitu kuhusiana na kitu gani kitatufanya tupendane, mapenzi, jinsi ya kuleta mapenzi katika jamii zetu. Kwa hiyo namshukuru sana ustazi wangu Idi hapa, ametufundisha kitu cha kufanya ili tupendane katika maisha yetu. Kwa hiyo tukaeni Waislamu, tuzidi kusoma dini yetu ya Kiislamu kupitia kila sehemu au kila nyakati. Inshallah Mungu atuwezeshe kuendelea kukutana na Ustazi Idi na watu wengine kama hawa katika maisha yetu kwa lengo la kunufaika. Inshallah Ustazi Idi, tumeonana.
Inshallah.
Inshallah Mungu akipenda tutakuja kuonana siku nyingine.
Inshallah khairi, ila liqa'u, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah.
Inshallah khairi.